Leo nataka nizungumzie jambo ambalo linaathiri maisha ya kila mmoja wetu. Ni jinsi ya kuwa na ufanisi kazini au katika kazi ambayo unaifanya. Je, umewahi kuhisi kuwa siku inaisha lakini bado hujamaliza kazi zako? Au unahisi kuwa unafanya kazi kwa bidii lakini matokeo hayatamanishi? Kama jibu ni ndio, basi video hii ni kwa ajili yako. Hakikisha unakaa hadi mwisho wa video hii kwa sababu nitakupa mbinu rahisi lakini zenye nguvu ya kuongeza ufanisi wako kazini. So mbinu ya kwanza ni panga kazi zako muhimu. Unapoenda kazini au unapojiandaa kufanya kazi siku moja kabla au asubuhi, jitahidi kupangilia kazi zako muhimu ili ujue ni zipi kazi ambazo unaweza kuzifanyia kazi kwa muda huo kwa uharaka na ambazo ni muhimu zinahitaji kipaumbele chako. Moja katika sababu kubwa zinazotupunguzia ufanisi ni kufanya kazi kiholela bila kuwa na mpangilio. Unahitaji kupanga kazi zako muhimu na uharaka. Unaweza kutumia kanuni ambayo inaitwa 80-20, kwa maana kwamba asilimia 20 ya kazi yako huleta asilimia 80 ya matokeo yako. Jua ni kazi zipi muhimu na zaidi zipi za kuzipa kipaumbele. Lakini pia unaweza kutumia orodha ya kazi kwa maana ya to do list. Kila asubuhi andika mambo ambayo unapaswa kuyafanya. Hii itakusaidia kutoacha kazi muhimu bila kukamilika. Lakini vile vile unaweza kutumia time blocking. Unaweza kupanga muda wa kufanya kazi bila usumbufu. Mfano, unapofanya kazi muhimu, weka simu yako mbali na epuka mitandao ya kijamii, kwa sababu sasa hivi tumekuwa tukitumia simu zetu sana na zinatulia muda wetu. Muda mwingine unakuwa una procrastinate, unaacha kazi muhimu then unakuwa una concentrate kwenye simu. Kwa kufanya hilo pia nitakusaidia kitu hiki ambacho mimi mwenyewe huwa nakifanya mara kwa mara. Kuna app inaitwa Forest. Hii itakusaidia kuwa focus wakati unapofanya kazi. Itakusaidia kublock vitu vyote ambavyo sio muhimu muda ambao unafanya kazi muhimu na unahitaji uikamilishe. Jambo la pili, epuka usumbufu. Usumbufu ni adui mkubwa wa ufanisi kazini au unapofanya kazi. Unapoanza kazi, hakikisha unajilinda dhidi ya mambo ambayo yanaweza kukatisha tamaa na ukaacha kufanya kazi yako kwa sababu ya usumbufu hapa na pale. Kitu cha kufanya kuepuka hilo, zima notification. Simu yako inaweza kuwa ni kikwazo kikubwa. Kwa hiyo zima taarifa zote ambazo si za lazima kwa wakati huu ambao unafanya kazi. Lakini pia tenga muda kuangalia ujumbe na nani alikupigia au kama ni barua pepe. Badala kuangalia kila baada ya dakika 5, weka muda maalum wa kupitia message zako, wa kupitia simu ambazo zimepigwa. Sio kila muda unakuwa una access simu yako kwa ajili ya kuweza kusoma jumbe pamoja na simu ambazo zimepigiwa kwa ajili ya kuweza kuwarudia kuwapigia. Lakini pia tafuta eneo tulivu la kazi. Ikiwezekana tumia headphones kusikiliza kitu ambacho ni value kwako ili kuweza kujizuia na kelele za nje, kwa sababu muda mwingine unaweza kuwa unafanya kazi katika ofisi ambazo watu wanazungumza makelele yako hapa na pale, watu wanazungumza taarifa tofauti tofauti, inaweza kufanya uka lose focus katika kazi ambayo unaifanya. Mbinu ya tatu, chukua mapumziko mafupi. Unajua kwamba kufanya kazi kwa muda mrefu bila kupumzika kunaweza kupunguzia ufanisi wako, kwa sababu utakuwa unachokesha akili na pia unachokesha mwili wako. Unaweza ukatumia technique ambayo inaitwa Pomodoro, kufanya kazi kwa dakika 25 kisha unapumzika kwa dakika 5. Hii itakusaidia ubongo wako kubaki makini na kuepuka uchovu. Lakini pia fanya mazoezi madogo. Unajua unapokaa sana sehemu moja, unapokaa sana ofisini, unapokaa sana kwenye kiti bila kusimama, kujinyoosha viungo, kuviweka sawa na hata kutembea kidogo, au hii inaweza kukufanya usiwe ukapoteza nguvu na akili yako pia isiwe sawa. Kwa hiyo jaribu kufanya mazoezi, kunyoosha viungo, kutembea kidogo. Hii inakusaidia mwili wako kukaa sawa na kuondokana na msongo wa mawazo na kuweza kupata nguvu ya akili na concentrate zaidi katika kazi yako ambayo ulikuwa unaifanya. Mbinu ya nne, jifunze kusema hapana. Jambo ambalo wengi tunashindwa kulifanya. Mara nyingi tunapokuwa na majukumu mengi ambayo ni muhimu, kwa sababu hatuwezi kusema hapana, then unakuwa tayari kupokea kila kazi ambayo utatakiwa kuifanya kwa muda huo. Na inawezekana hata kazi nyingine hujamaliza au mtu anakupigisha story kutokana na umeshindwa kusema hapana kwamba sasa hivi ninafanya kazi. Kwa hiyo cha kufanya, weka mipaka kazini. Usikubali kazi mpya bila kukamilisha ile ambayo uliopewa. Usikubali mtu aweze kutumia muda wako, umeshindwa kusema hapana na kupa kazi zingine ambazo si sahihi, haziendani na malengo yako au haziendani na kazi zako. Unaweza kusema hapana. Lakini pia jifunze kutoa kipaumbele kwa kazi muhimu. Kwa hapa unaanza kujaza ratiba yako ya kazi ambazo zisizo na maana na kazi ambazo ni muhimu. Ukikosa kuzifanya hizo zitaathirika. Mbinu ya tano, boresha ujuzi wako.
Kwa nini nasema boresha ujuzi wako? Mara nyingi watu wanakwama kazini kwa sababu hawafahamu mbinu mbalimbali bora za kufanya kazi kwa ufanisi. Unaweza kujifunza ujuzi mpya, soma vitabu, fuatilia mafunzo mbalimbali kupitia LinkedIn Learning, au unaweza kupitia Udemy ukasoma vitu mbalimbali kuhusiana na personal development mbalimbali na the way ambavyo unaweza kuongeza productivity kwenye kazi ambayo unaifanya. Jifunze pia kutumia teknolojia mpya. Kuna upande mwingine ambao unaweza ukaufanya ukakuletea confidence, I mean kukuletea focus kubwa wakati unapofanya kazi yako. Ni kwa kutumia apps. Unaweza kutumia app kama Forest ambayo nimesema. Hizi program au mfumo huu mpya utakusaidia kufanya kazi yako vizuri, na ukijifunza kuzitumia hizo zitakusaidia kufanya kazi vizuri sana. Mbinu ya sita, weka mwili na akili yako katika hali bora, kwa sababu hivyo ndio muhimili mkubwa wa wewe kuweza kukamilisha kazi zako katika siku nzima. Ikiwa kama akili yako, mwili wako umechoka, hauwezi kufanya kazi. Ili kuwa na ufanisi mzuri kazini au katika kazi ambayo unaifanya, unahitaji kuwa na mwili wenye nguvu na akili yenye utulivu. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, kula chakula bora, epuka vyakula vya mafuta, sukari kupitiliza, kwani vinaweza kukuletea uchovu wa ghafla. Lakini pia lala vya kutosha, pata usingizi wa kutosha. Ukilala masaa machache, ubongo wako unakuwa hautoweza kufanya kazi vizuri, kwa sababu utakuwa bado umechoka, hujapata muda mzuri wa kupumzika. Ni kama simu yako tu, unaposhindwa kuipumzisha usiku au muda wowote ile kwa lengo la kupata chaji ili uweze kupata energy mpya kwa hiyo kuitumia siku inayofuata, hauwezi kuitumia siku ambayo inayofuata. Kwa hiyo vivyo hivyo, lala vya kutosha, pata usingizi wa kutosha ili uweze kuweka ubongo wako sawa na uwe tayari kwa ajili ya kazi ambayo unataka kuifanya. Lakini pia fanya mazoezi, hata kama ni mazoezi madogo madogo kila asubuhi, yanaweza kuongezea nguvu zako kwa siku nzima na kuweza kukamilisha kazi ambazo unatakiwa uzikamilishe. Nina uhakika hizi mbinu sita zitakusaidia sana wewe kuwa na ufanisi kazini. Panga kazi zako muhimu, epuka usumbufu, chukua mapumziko mafupi, jifunze kusema hapana, boresha ujuzi wako na weka mwili na akili yako katika hali bora. Kwa sasa unaweza kuanza kuchukua hatua. Ni mbinu ipi kati ya hizi unadhani itakusaidia zaidi? Au ni mbinu ipi kati ya hizi ushawahi kuzitumia na zimekuletea positive impact kwenye kazi zako? Niandikie kwenye comment. Usisahau kulike, kushare video hii kwa watu ambao wanakuzunguka, lakini pia kusubscribe kwenye G Online ili kupata maudhui zaidi ya mafanikio na maendeleo binafsi. Asante kwa kutazama. Tukutane kwenye video inayofuata.